Kama kawa kila siku sisi ni kazi yetu moja tu kukufikishia kile kitu ambacho wewe unastahili. Mimi naitwa Fadhili Komba, leo niko na JOH MAKER, unamkumbuka kutokea Super Nyota. Leo pia tuko naye. Mambo vipi?
Kama kawa mzee.
Harakati zinasonga.
Mungu anasaidia mdogo mdogo.
Okay. Tumeona ile ngoma sasa hivi inaitwa Wanaitika, eh? Kwa nini wanaitika mzee?
Unajua wewe mtoto wa kiume hapo eh? Akipita mtoto fulani mkali hivi yani ambaye atakufanya mpaka ugeuze hivi kumwangalia. Yani ile ndo kuitika kwenyewe. Kukubali, kuvutiwa na kile ulichokiona mpaka unatamani ukione mara mbili. Kwa ndo mtoto anayezungumziwa humo ndani, mtoto fulani ambaye anaweza kumfanya mtoto wa kiume avutiwe, yani au akafanya vile akaota zile ndoto ambazo asubuhi itabidi aifue ile boxer yake. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo.
Ndio kitu ambacho ulikuwa unakimaanisha mle ndani.
Ndo kitu nilichokuwa nakimaanisha. Mtoto wa design hiyo ndo nimemsifia mle ndani. Kwa hiyo ukisikiliza wanaitika, yani utajua kweli wameitika kutokana na hiyo picha.
JOH MAKER, umekuwa na urafiki sana na Stamina, umekuwa na jirani sana na Belle 9, lakini toka tumeona ile ngoma ambayo uliifanya wewe na Stamina, kumekuwa na kama kuna umbali fulani hivi umetokea. Tatizo ni nini hasa?
Ni washikaji tu ambao niliwaamua niwapunguze ili niendelee na harakati zangu ili niweze kufanikisha game yangu. Kwa sababu mwisho wa siku ukikaa na washikaji ambao hawakupi faida yoyote kwenye maisha yako, hawakusaidii chochote, iwe kwa ushauri, iwe kwa hela, iwe kwa chochote kile kwenye kazi, unaona kabisa hawa si washikaji, natakiwa wapunguze. Na unaambiwa definition ya kuwa mtu mzima ni kuwa na uwezo wa kuweza kuchagua marafiki, kwamba huyu ni rafiki sahihi, huyu si rafiki sahihi. Ila ukiwa na ule moyo wa kusema sijui atajisikiaje, sijui mwanangu nikiongea itakuwaje, utaendelea kubaki hivyo hivyo tu kusikilizia watu watakuonaje. Mwisho wa siku umri unakwenda, maisha yanazidi kuwa magumu. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa, kuwa na maamuzi magumu, maamuzi ya kuweza kupunguza hata wale watu ambao hawana faida kwenye maisha yako, haijalishi mna muda gani mmekuwa pamoja.
Kuna kitu gani ambacho kilitokea mpaka ukaamua kumpunguza?
Nimesema in general watu wanaweza kaelewa. Unajua katika hustle ambazo mnategemeana watu kwa watu, inabidi mwenzio naye play part ambayo wewe una play kwake. Lakini ukishaona wenzio wa play part ile, unaona ya nini sasa wewe kujipendekeza, bora wewe ukaushe uendelee kufanya harakati zako. As long as mimi najua JOH MAKER ni msanii mkali, nafanya mziki Kinyamwezi, watu wanakubali ninachokifanya, na mashabiki wanaokubali, naipeleka Morogoro vile ambapo nataka niipeleke na inafika na watu wanasikia Morogoro mji kasoro maji ya blue kupitia JOH MAKER. Kwa ni kitu ambacho nikaona nikisimama mimi kama mimi kwenye kazi yangu nitaitendea haki kuliko kuwa na watu ambao wanaonekana wananisaidia kumbe hawanisaidii.
That's good. Ni kitu kimoja kizuri sana JOH MAKER ambacho wewe pia umeamua kukiridhia. JOH MAKER, tulitegemea baada ya kufanya ile track pamoja na Stamina, tukategemea kwamba itakuwa back to back sababu umetoka katika Super Nyota, kuna mkono wa watu pale ambao wanaweza kukupush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini haikuwa vile. Kwa mfano kama ilivyokuwa kwa Young Killer, ilikuwa JOH MAKER anatoa hii, ana size kidogo, anatoa hii, ana size kidogo. Nini tatizo ambalo lilikuwa linakusababishia ukawa sio vile back to back?
Mimi kitu ambacho naweza nikakisema nisipomzungumzia mtu yoyote, mimi kama mimi, unajua baada ya Super Nyota nilienda kusoma, nilienda chuo, nikasoma miaka 3. Kwa hiyo ukipiga hesabu miaka 3 toka Super Nyota, nikajiweka mbali na wadau, mbali na mziki, mbali na kiwanda cha burudani, kwa sababu nilikuwa nafanya elimu yangu nachukua pale Morogoro Sokoine University. Kwa hiyo vitu ambavyo vikaniweka mbali na mziki. Baada ya chuo ndo nimerudi, na hata niliporudi unajua ni muda mrefu sasa, game limebadilika, inabidi ulisome game, uje kiupya zaidi, uwe mpya kwenye sanaa, uwe na vitu vipya. Kwa hiyo hivyo vitu niende navyo sawa, ikabidi nichukue muda kidogo wa kusoma mchezo, wa kujifunza usasa hivi uko vipi na unafanya vipi. That's why ulikuwa unaona mdogo mdogo zinavyoenda ukilinganisha vile vile na management, kwa sababu naingia da nafanya game kimpango wangu, nawakilisha kimpango wangu, sina mtu ambaye labda yuko nyuma anatia nguvu, anatia hela au vipi. Kwa hiyo lazima it take time, lakini mwisho wa siku tunalisongesha. 2019 watu wategemee mazuri sana toka kwa JOH MAKER.
Okay. JOH MAKER, kuna mstari wako ulisema kwamba hata Wema pia alipitia kuvaa kanda mbili. Target ilikuwa ni nini?
Mbea usifiche siri, achia wazi. Rudia mara mbili, kama hauna dili usiachie ngazi, kamia namba 2. Haya sio maneno mema, mema ni mahubiri. Nani aliyekuambia Wema hajapitia kuvaa kanda mbili?
Oh yeah.
Kwa ni vitu kama hivyo, yani watu wanauona ule uwema ni wema kiasi kwamba hata kanda mbili yeye havai, ushaona, wakati keshavaa sana kama sisi, alafu naye ni binadamu kama binadamu wengine, sio vile ambavyo watu wanachukulia. Kwa ni yani hivyo, yani nilimaanisha kitu kama hicho.
Unaamini kwamba kila superstar pia alipitia haso, target yako hasa?
Kila superstar aliaso, kila superstar alikataliwa mwanzoni, baadaye akakubaliwa, na wale waliokubaliwa kwa haraka haraka unaona ndio mafanikio yao yanaishiaga njiani, lakini wale waliopitia vikwazo vingi wakitoboa na wametoboa to the fullest.
Waga wasanii wengi sana ile neno ambalo wanapenda kulitumia katika nyimbo nyingi, wanashangaa mwisho wa siku inakuwa ni brand yake, huenda amefungua studio yake. Mji Kasoro Maji ya Blue inaweza ikaja ikawa ina kitu chake ndani yake.
Mji Kasoro Maji ya Blue ni brand ambayo nimeianzisha mimi kwa sababu ujue Morogoro kila mtu alikuwa anaita kivyake, Moro Town, Mji Kasoro Bahari, kila mtu anaita Morogoro anavyoona yeye, lakini mimi nikaona Mji Kasoro Maji ya Blue ni mji kasoro bahari, vile vile ni mji kasoro maji ya chumvi. Kwa maji ya chumvi always ni maji ya baharini ambayo watu wanasemaga ni maji ya blue. Kwa hiyo nikasema Mji Kasoro Maji ya Blue, naiwakilisha Morogoro, natembea nayo. Ile ni brand ambayo nimeianzisha ambayo ndani yake itakuja kuwa na vitu vingi sana. Kwa kadri tunavyozidi kusogea, kadri tunavyozidi kufanya game, tunavyokuza fan base yetu, na Mji Kasoro Maji ya Blue kama brand inazidi kujitengeneza vizuri zaidi ili baadaye watu wategemee mengi kutoka kwa hiyo label. I mean hiyo brand. Yeah.
Tutegemee mengi kutoka brand ya JOH MAKER maji, Mji Kasoro Maji ya Blue. Ni kweli mwanangu, hapanaga maji ya blue pale.
Hamna kabisa ise. Pale sisi tuna bwawa tu la Mindu lile pale.
Okay, asante sana JOH MAKER. Tutegemee nini sasa baada ya hii ngoma ambayo sasa hivi ipo na inafanya vizuri katika media sehemu mbalimbali, pia inafanya vizuri?
Kikubwa ni mziki mzuri, kikubwa ni kusogea kufika mbali zaidi. Kwa kikubwa, kwa sababu mimi nimeingia kwenye sanaa kama mwanamuziki, nafanya mziki. Watu wategemea mziki. Mziki ambao unaambatana na vitu vingi. Unajua mziki ni burudani. Kwa katika muziki kuna vingi vinaweza vikatokea, mabebezi, watoto wakali, nini. Kwa watu wategemee vitu vingi.
Okay. Kabla hatujamalizia JOH MAKER, sasa ni maswali ya yes or no. Yaani ukiona hili swali ni la yes, jibu yes. Ukiona kama ni no, jibu no. Ulishawahi kucheat?
Yes.
Ulishawahi kuvaa boxer mshikaji wako wakati una aso?
No.
Tutarajie JOH MAKER atakuja kufungua studio mpya.
Yes.
Tutarajie brand itakuwa kuwa kali sana kila media.
Yes.
Kabisa.
Yeah.
Asante sana JOH MAKER, ameweza kufanikisha katika hili ambalo tulikuwa nalo. JOH MAKER, neno la mwisho pia leo una show kali, mimi nitakuwepo. Una nini la kuambia mashabiki wa Dodoma ambao sasa hivi wanakutizama?
Watu wajumuike kwa wingi. Niko na Mji Kasoro Maji Blue brand. Kwa hiyo you never know, chochote kinaweza kutokea. Unaweza ukaingia kwenye Mji Kasoro Maji Blue na kipaji chako chochote. Mimi niko pale, nitaonyesha za kwangu, nitakavyoviona, vitakavyonivutia, lolote linaweza kutokea. Surprises kibao. Mji Kasoro Maji Blue, JOH MAKER, niko Club Maisha leo Dodoma. Hala your boy.
Ushamsikia JOH MAKER. Mimi naitwa Fadhili Komba, hii ni Uhondo TV. Tucheje katika platform ya Uhondo TV Instagram, andika Uhondo TV underscore online, utapata dondoo mbalimbali za kila kitu ambacho kinaendelea. Lakini unaweza kanicheck pale katika Instagram yangu, andika Fadhili_Fadri, itakuwa poa sana. Leo tulikuwa na JOH MAKER, umemsikia mambo mengi amesema. Mji Kasoro Maji ya Blue kitakuja kuwa kitu kikubwa sana. Next time tutakuwa naye tena. Chao.